Kuwa mazito ili waende kufungua yule mtu, yale mizimu ilikuwa imeshajua kwamba tunakuja kuangamia. Sasa kabla Yesu hajafika, tutamfuata huko baharini. Ile meli tuifanye nini? Tuipendue. Sio kama nazungumza na watu. Na ndio mimi nataka na kuomba ama nakusihi wewe, Mungu aliyekuonyesha hii mlango ya hapa kwa ajili ya kupambana na madhabahu, usikubali feri yako, meli yako ianguke, kwa sababu wanaiona wakati unakuja. Ndio wananipata? Wakati unakuja, wakati unatia moyo kwamba mimi nataka tu madhabahu ya pale ndio inanitetea, lazima kuwe na mawimbi. Halo. Lazima kuwe na nini? Lazima kuwe na mawimbi. Lazima mawimbi yakuweko na ndio uweze kufaulu. Kama mawimbi haikuwako, yule mwenye kuwa akijikatakata na milimani na makaburi hangepona. Paka unajua Yesu alisema nini? Kina Simoni Petro anasema, sasa wewe hutujali. Yesu amepoa. Yesu amepoa tu. Kina Simoni Petro anaamka na kusema, jamani wewe hutujali, wewe unalala tu, karibu sisi tunaangamia. Yesu anaamka anaambia wao, je, nitakaa na nyinyi mpaka lini? Akaamka akasimamisha nini? Kwa hivyo mpendwa, nataka niseme nini? Wakati huu wa mwaka huu ni mwaka wa kuamka. Hata kama kuna mawimbi, hayo mawimbi ndio ya kwenda kuangusha miungu ambayo imeshindikana. Haleluya. Mahali kumebakia, mahali mawimbi yanakuona ukiwa ndani ya moyo, Roho wa Bwana anapoangalia kwamba unaenda katika baraka zako, lazima mapepo na mizimu za kwenu wainuke. Unapoona mambo yanainuka, mwamshe Yesu. Kama Yesu wako amelala.